Akimuuliza anasema wacha niulize bibi. Kwanza ukisikia mtu amesema wacha niulize bibi, hiyo maneno amekataa. Unajua mimi najua hii watu wetu. Ukienda kununua plot na mtu hataki kuuza, anasema ni sawa, nimesikia, wacha niongee na ma. Unajua amekataa? Amekataa. Sasa wanaume tunataka mkiambiwa mkuwe agent ya Ruto, unasema wacha niongee na ma. Si ndio? Na mama anasema wacha niongee na mzee. Kasongo akwame asikwame? Akwame kabisa. He has humiliated this community. He has persecuted the community. How can he possibly get agents ya kusimamia kura yake? I am asking all people here to reject, to refuse kuwa agents yake kwa uchaguzi. Na vita yetu na Ruto si ya nje, ni ya uchaguzi kwa debe. We want to fight him through the constitutional means. We want to remove him from through the ballot. Na hii vita yote analete ya wahuni akitumia Murkomen na Raymond Omollo, anataka kuzusha ghasia ndio uchaguzi aahirishwe for 2 years aendelee kwa kiti because amejua anaenda nyumbani. All these goonisms you are seeing, they are 104 gangs. They are being funded by Murkomen and Omollo to cause chaos in the country so that they can postpone the general election. And that is why umeona huyu chairman anaitwa Ethekon, ni mtu ya Ruto, akisema ati kama iko shida uchaguzi hawezi fanyika. And then wamekubaliana na Ruto, wewe toa ghasia, lete fujo, alafu mimi niahirishe uchaguzi. I want to tell Ethekon, the constitution of Kenya is very clear that an election for the president and no other leaders must be held every 5 years. And on Tuesday, the first Tuesday in August of the fifth year, and that is 10th August 2027, the general election shall take place. And the people of Kenya will have an opportunity to elect a new president. And they'll have an opportunity to elect governors, senators, women reps, members of parliament, and members of the county assembly. What Ethekon must tell us is the level of preparedness. And we're asking him now to sit with everybody, including the opposition, and take us the level of preparedness so that we can interrogate the preparedness and make suggestions so that the election takes place as outlined in the Constitution. And there is no escape route, William Ruto. You must face the people of Kenya in the ballot. There is no escape route. Hata ukitoa fujo, hata ukileta gangs, hata ukilalamika, hata ukilia, hata ukienda Dubai na kurudi, the election must take place.
Oh, yes.
And Kenyans must have a new administration. And Kenyans are determined. And Kasongo, Kenya is not Uganda. Kenya is not Tanzania. Yeah. Hapa ni nchi ya demokrasia. And Kenyans will not allow you to practice impunity and try to subvert the will of the people. You must be prepared to face the people of Kenya in the ballot. Si tumekubaliana? Sawa, Emilio, I think that's what I needed to say. Asanteni sana.